Mamlaka nilionayo chini ya kifungu 22 cha Sheria ya Usajili na Utambuzi wa Watu ya mwaka 1986 nimefanya marekebisho katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kanuni ya 7, kuwezesha vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake kuendelea kutumika. Itakumbukwa kuwa namba ya utambulisho NIN wa mtu iliyopo katika vitambulisho vya taifa ni ya kudumu na haibadiliki. Eneo la pili ni kanuni ya 16 na jedwali la pili la kanuni hizo, pamoja na mambo mengine, kumpa uwezo waziri mwenye dhamana kufanya marekebisho ya ada zilizopo kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya fedha. Na tatu ni kuongeza kanuni ya 17A itakayoweka sharti na takwa la kisheria kwa taasisi inayokusudia kutumia taarifa za kanzidata za NIDA kuzingatia taratibu zitakazowekwa, ikiwa ni pamoja na kutuma maombi kwa kutumia fomu maalum ya maombi na kuingia mkataba wa ushirikishanaji taarifa, data sharing contract, na NIDA kuwa na uwezo wa kusimamia huduma hiyo iwapo taratibu zitakiukwa. Ndugu waandishi wa habari, mchakato wa marekebisho ya kanuni umekamilika na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika baada ya kutangazwa rasmi kwenye tangazo la serikali GN namba 96 ya tarehe 17 Februari mwaka 2023. Hivyo serikali inatoa rai kwa watoa huduma wote nchini wanaotumia utambulisho wa taifa kutoa huduma kwa wananchi, hususan taasisi za fedha, benki na kampuni za simu, kuendelea kuvitambua na kuvitumia vitambulisho vya taifa ambavyo vina tarehe ya muda wa ukomo uliopita, kwa kuwa vitambulisho hivyo havitakuwa na ukomo wa matumizi.